Ikiwa ni muda mchache umesalia kuelekea katika mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika utakaochezwa Desemba 9 na kuzikutanisha Wydad Athletic Club ya Morocco dhidi ya Simba Sport Club ya nchini Tanzania. Sasa mchezo huo utatimua vumbi katika dimba la Grand Stade de Marrakech uliopo katika jiji la Marrakech nchini Morocco. Wydad Athletic Club mara baada ya kukosa alama katika kundi na huku wakiburuza mkia, ni kama wameanza figisu kwa klabu ya Simba mapema kuelekea mchezo huo muhimu kwa timu zote mbili, ambapo hapo awali kipute hicho kilipangwa kupigwa katika uwanja wa Mohamed wa tano uliopo Casablanca. Sasa rasmi wameuhamishia mchezo huo na kuupeleka katika uwanja wa Grand Stade de Marrakech, huku wakitaja sababu ya mchezo huo kuhamishwa ni hali ya hewa. Baada ya Wydad kucheza michezo miwili na kushindwa kuvuna alama yoyote katika michezo hiyo, rais wa klabu hiyo Said Nasri, wakati akihojiwa na chombo cha habari Martin, alisema amewajibika na matokeo mabaya. "Nimewajibika na kwa matokeo mabaya kwa timu yangu na nimefanya kikao na benchi la ufundi pamoja na wachezaji kutatua changamoto hii. Nilikuwa sihudhurii mechi za timu yangu, ila hivi sasa nitafanya vya kutosha timu yetu na itafanya vizuri mechi zijazo." Kufuatia mwenendo mbaya wa matokeo ambayo hayaridhishi katika klabu ya Wydad Athletic, duru zinaeleza kuwa uongozi wa timu muda wowote unaweza kumfuta kazi kocha mkuu wa kikosi hicho Adil Ramzi. Wydad hivi karibuni haijapata matokeo mazuri katika michezo mitatu ya mwisho ikiwemo michezo miwili ya ligi ya mabingwa barani Afrika na ule wa African Football League ambapo waliweza kupoteza fainali hiyo mbele ya Mamelodi Sundowns. Hata hivyo, duru zinaeleza kuwa kocha wa Wydad Adil Ramzi amepewa mechi tatu tu ambazo anatakiwa ashinde, na mechi hizo ni pamoja na kuifunga Simba michezo yote miwili, ambapo mchezo wa kwanza utachezwa Desemba 9 huko nchini Morocco, lakini mchezo wa pili utapigwa katika dimba la Benjamin Mkapa Desemba 19 nchini Tanzania. Endapo Wydad ikishindwa kupata matokeo katika michezo mitatu aliyopewa kocha mkuu ni dhahiri shairi tunaweza kushuhudia Adil Ramzi akifungashiwa virago katika klabu ya Wydad Athletic. Klabu ya Wydad ipo katika kundi B ya ligi ya mabingwa barani Afrika ambapo ni hatua ya makundi. Mpaka sasa inaburuza mkia katika kundi hilo ikiwa tayari imeshacheza michezo miwili na kupoteza michezo yote. Mchezo wa kwanza walipoteza dhidi ya Jwaneng Galaxy kwa kukubali kufungwa goli 1-0 wakiwa katika uwanja wa nyumbani, huku mchezo wa pili wakipoteza mbele ya ASEC Mimosas wakiwa ni wageni wa ASEC na hali kadhalika wakakubali kufungwa goli 1-0 katika mchezo huo. Kabla ya michezo ya mzunguko wa tatu kuanza katika kundi B, ASEC Mimosas anaongoza kundi akiwa na alama 4 sambamba na Jwaneng Galaxy wenye alama 4 pia, huku nafasi ya tatu ikishikiliwa na Simba Sport Club yenye alama 2. Wydad Athletic Club wanashikilia mkia wakiwa hawana alama yoyote katika kundi hilo, ikiwa timu zote katika kundi tayari zimeshacheza michezo miwili. Hii ni Mawengi TV na mimi ni Karebo Mashaka. Endelea kutazama video zetu, subscribe na kushare, utakuwa wa kwanza kupata taarifa zote mpya zinazoendelea kutokea ulimwenguni.